Mr. Shoaff put it to me this way. He said, "Jim, if you had enough reasons, you could do the most incredible things." I never forgot.
Bwana Shoaff aliwahi kuniambia hivi, "Jimmy, kama ungekuwa na sababu za kutosha, ungeweza kufanya mambo makubwa tena ya ajabu sana." Sijawahi kusahau kabisa maneno yale.
Change your whole life.
Kama ungekuwa na sababu za kutosha, utaweza kufanya chochote.
Mr. Shoaff said to me, he said, "Mr. Rohn, you've got plenty of
Angalia, sababu zinaweza kubadilisha maisha yako.
ability.
Aliniambia tena, "Jimmy, nafikiri una akili ya kutosha, una kipaji cha kutosha, una uwezo wa kutosha, lakini pengine unachokosa ni sababu za kutosha."
He said, current bank balance.
Aliongezea akasema, "Sidhani kama kiwango chako cha pesa, bank balance, kinaonyesha kiwango halisi cha akili yako." Nilifurahi sana kusikia hivyo kwa sababu kwa kweli wakati huo nilikuwa sina pesa. Akaendelea akasema, "Nafikiri wewe una akili zaidi kuliko kiwango chako cha pesa kilicho katika akaunti yako." Na hiyo ilikuwa ni kweli kabisa. Nilikuwa nina akili zaidi. Lakini swali langu lilikuwa ni moja tu. Kama nina akili, kwa nini sina pesa nyingi? Akanijibu akasema, "Huna pesa kwa sababu hauna sababu za kutosha. Ni kweli una akili ya kutosha, lakini huna sababu za kutosha." Kwa hiyo sababu zinaweza kubadilisha maisha yako. Na siku zote kumbuka, sababu huwa zinakuja kwanza, sababu huwa zinaanza, kisha majibu huwa yanakuja baadaye. Huwezi kupata majibu ya mafanikio mpaka uwe na sababu za mafanikio. Maisha yana mfumo wake wa ajabu sana. Huwa yanaficha majibu ambayo wewe unayahitaji na hayawezi kuyatoa kwa kila mtu. Majibu hayo hujitokeza tu kwa wale waliochochewa na sababu zilizo wazi, zile zinazoeleweka, pamoja na sababu zenye nguvu. Sababu ndizo huwa zinaamua maisha yako yatakuwaje. Sababu hizo ndizo huwa zinaleta tofauti kubwa katika jinsi maisha yako yanavyoendelea na matokeo unayoyapata. Sasa ni zipi baadhi ya sababu zinazomfanya mtu afanye vizuri? Hebu tupitie kwa ufupi orodha ya sababu za mafanikio. Ya kwanza ni personal reasons, sababu binafsi. Wengine wanafanya vizuri kwa sababu ya kutambuliwa, wengine wanafanya vizuri kwa sababu ya kuheshimiwa, na wengine wanafanya vizuri kwa sababu ya wao wenyewe kujisikia vizuri. Wanapenda ile hisia ya kushinda. Hizo ni sababu nzuri. Nina marafiki zangu matajiri sana ambao bado wanafanya kazi masaa 10 hadi 12 kwa siku wakitengeneza mamilioni zaidi. Si kwa sababu wanahitaji pesa, hapana. Ila ni kwa sababu wanapenda ile furaha, wanapenda kuridhika, wanapenda ile raha ya kuwa mshindi kila wakati. Si pesa pekee inayozingatiwa, kinachozingatiwa ni safari ya mafanikio unaopitia kuzipata pesa hizo. Ndani ya safari hiyo ndipo kuna ukuaji wako, kuna mafunzo yako na kuna mabadiliko yako pia. Na mwisho wa siku kinachokujenga sio pesa tu, kinachokujenga ni mtu unayekuwa katika safari hiyo. Kuna watu ambao huwa wanasema, laiti ningekuwa na dola milioni 1, nisingefanya kazi tena maisha yangu yote. Na huenda hiyo ndio ikawa sababu ya wao kutokupata pesa hizo. Unajua kwa nini? Kwa sababu mtazamo wao tayari unaonyesha kwamba kama wangepata pesa hizo wangeacha kufanya kazi. Kwa sababu ukweli ni kwamba mafanikio si kitu cha kukufanya uache kufanya kazi. Mafanikio ni kitu kinachokufanya upende zaidi kile unachokifanya. Na hiyo ndio sababu namba moja ya mafanikio, personal reasons, sababu binafsi.
Okay. Next is family reasons. Some people do extremely well for
Sababu ya pili ni sababu ya kifamilia, family reasons. Watu wengi hufanya vizuri sana kwa ajili ya watu wengine. Binadamu tumeumbwa hivyo. Wakati mwingine unaweza kufanya kitu kwa ajili ya mtu mwingine ambacho kitu hicho usingefanya kwa ajili yako wewe mwenyewe. Tumeumbwa kufanya hivyo. Nakumbuka nilikutana na mtu mmoja akaniambia, "Jimmy, ili niweze kufanya mambo yote ninayotaka kwa ajili ya familia yangu, ninahitaji angalau dola 250,000 kwa mwaka." Niliposikia hilo, nilishangaa sana. Inawezekana kweli familia ikamchochea mtu kufikia kiwango hicho? Jibu lake ni ndio kabisa, inawezekana. Kwa sababu ukweli ni kwamba moja ya sababu zenye nguvu zaidi katika maisha ni ile ambayo inatokana na watu tunaowapenda. Na mtu anayepata sababu ya aina hii amepata bahati kubwa sana, kwa sababu ana nguvu ya ziada ya kumsukuma kufanikiwa. Mwandishi mmoja wa wimbo aliwahi kuandika hivi: kama si wewe, hata majira ya baridi yasingekuwa na chemchem. Nisingekuwa nasikia ndege wakiimba, nisingejua nifanye nini kama sio wewe. Maneno haya yanaonyesha ukweli mmoja kwamba kuna watu katika maisha yetu wana uwezo wa kuwasha ndani yetu nguvu ya kufanya mambo makubwa. Wakati mwingine si nguvu zetu sisi wenyewe zinazotuchochea, ila ni uwepo wa mtu fulani unaotupa sababu ya kusonga mbele pamoja na kufanikiwa.
Kwa hiyo tunaweza kuchochewa na watu wengine, na hilo linaweza kuwa ni moja ya sababu zenye nguvu sana zinazotuchochea zaidi kufanya vizuri. Kupata mtu anayekuhamasisha au kukuchochea kunaweza kubadilisha kabisa mwelekeo wa maisha yako. Wakati Andrew Carnegie alipofariki, walipofungua drawer yake wakakuta karatasi ndogo. Kwenye karatasi hiyo aliandika lengo la maisha yake akiwa kijana wa miaka 20 na kitu. Aliandika hivi: nitatumia nusu ya kwanza ya maisha yangu kutafuta pesa na nusu ya pili ya maisha yangu nitatumia kuzigawa zote. Lengo hilo lilimpa hamasa kubwa sana. Nusu ya kwanza ya maisha yake alikusanya dola milioni 450 na nusu ya pili alitumia kuzigawa zote. Ni swali zuri la kujiuliza. Ni nini kinachokuchochea uamke asubuhi mapema sana? Ni nini kinachokuchochea ulale kwa kuchelewa? Na ni nini kinachokufanya ufanye kazi kwa bidii siku nzima? Lakini pia unapaswa kujiuliza, ni nini kinachokukatisha tamaa? Nilipopata majibu ya maswali haya mawili, maisha yangu yalibadilika kabisa. Niligundua mambo mawili muhimu sana. Jambo la kwanza, niligundua kile kilichokuwa kinaninyima nguvu pamoja na hamasa. Na jambo la pili, niligundua jinsi ya kukirekebisha. Niliamua kukirekebisha. Baada ya hapo, nikaanza kujenga orodha ndefu ya sababu zinazonihamasisha na kunisukuma kusonga mbele kila siku. Baada ya kupata sababu hizo, ni kama taa ziliwaka ndani yangu. Nakumbuka nilikuwa na umri wa miaka 25 taa hizo zilipokuwa zikiwaka. Na tangu taa hizo zilipowaka, hazijawahi kuzima tena. Nilikuwa nikianguka mara kadhaa, lakini sijawahi kupoteza ile hamasa ya kuyafanya maisha yangu kuwa ya kipekee. Sababu zilibadilisha kabisa maisha yangu.
Reasons altered my whole life. Now, there's another list of reasons called nitty gritty.
Kuna aina nyingine ya sababu zinaitwa sababu ndogo ndogo, nitty gritty reasons. Wakati mwingine sababu ndogo ndogo ndizo huwa zinakuwa na nguvu kubwa zaidi. Siku moja kabla sijakutana na Bwana Chef, nilisikia mlango ukigongwa. Nilipofungua nikamkuta msichana mdogo, labda umri wa makamo fulani hivi. Msichana mdogo mdogo. Msichana huyu alikuwa akiuza biskuti. Alitoa presentation nzuri sana, alitoa maelezo mazuri sana kuhusiana na bidhaa zake. Bei ilikuwa ni nzuri, ladha ilikuwa ni tofauti, na akaniomba kwa heshima kubwa sana ninunue. Nilitaka kununua, lakini tatizo lilikuwa ni moja tu.
I wanted to. Big problem. I'm broke. I don't have $2.
Sikuwa hata na dola 2. Nilikuwa maskini. Mpaka leo hii huwa nakumbuka ile aibu.
And the embarrassment. I'm a
Mimi ni baba, mimi ni mume, nimesoma chuo, nina kazi, nina miaka 25, lakini sina hata dola 2. Sikutaka kumwambia ukweli kabisa. Kwa hiyo nikafanya kitu kibaya, nikamdanganya. Nilimwambia tayari nimeshanunua biskuti nyingi sana, kwa hiyo bado ninazo ndani. Lakini ukweli ni kwamba hilo nililomwambia halikuwa kweli hata kidogo. Alibakia tu kusema asante sana, akaondoka. Alipoondoka nilifunga mlango. Nikiwa nimesimama kwenye mlango, nakumbuka ile siku nilijiapia nikijisemesha kwamba sitaki kuishi maisha haya tena. Nimechoka kudanganya, nimechoka kuwa maskini. Hii haitotokea tena. Nilijiahidi kwamba nitafanya kazi kwa bidii. Nitahakikisha kuwa kila wakati nina pesa. Ilinichukua muda kidogo, lakini leo hii nimefika. Ninatembea na pesa kwenye mabegi yangu. Na hiyo ilikuwa ni moja ya sababu zile zilizonibadilisha. Nadhani kwa sasa ninatembea na pesa kila wakati kwa sababu kuu mbili. Ya kwanza ni jinsi inavyonifanya nijisikie. Pesa inanifanya nijisikie vizuri. Na ya pili ni kwamba endapo nitakutana na msichana mwingine anayeuza biskuti, niwe tayari kuzinunua. Kwa hiyo sababu zina nguvu ya kubadilisha maisha yako. Tafuta sababu zako, zifanye ziwe nyingi sana, zifanye ziwe na nguvu. Na kumbuka, ukiwa na sababu za kutosha, utaweza kufanya mambo makubwa.